CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara Dr. Samia ng'ara. Pemba e, Pemba raha. Wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana. Mama Samia mama lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tambue uwepo wa katibu mkuu wa chama chetu, nitambue uwepo wa makamu wa pili ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, lakini naibu katibu mkuu Dr. Dimwa. Mheshimiwa, kwa sababu ya muda naomba nizingatie itifaki kwa unyenyekevu mkubwa sana. CCM oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wetu wa Jamhuri, karibu sana Pemba. Karibu leo upo katika viwanja vya nyumbani vile vya Gombani ya kale, lakini hii Mheshimiwa Rais leo sio Gombani ya kale tena, hii ni Gombani ya kisasa. Kwa umma huu ambao umefurika mbele yako kuja kukulaki. Wenye viti mpo? Mmemwona mwenyekiti mwenzenu? Siku zote mlikuwa na hamu na tamani kumuona mwenyekiti mwenzenu, lakini yeye tu ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Pemba tunakushukuru sana kwa yale mema mengi sana ambayo umetufanyia. Umetufanyia mambo mema na makubwa ambayo leo tunajivunia. Nizungumze machache tu. Kwa mfano, ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba pamoja na ujenzi wa barabara Chake Chake mkoani. Mama yetu hapa umeweka zaidi ya bilioni 500, bilioni 886. Lakini ujenzi wa bandari ya Wete ambao ulisema sasa sitaki tu watu washukie mkoani, washuke na Wete na Shumba na kwengineko. Umeweka pale mama dola za Kimarekani 126 sawa na bilioni 327. Jumla ya zote tukijumlisha mama, fedha ambazo umezileta Zanzibar hasa Pemba kwa ajili ya maendeleo ni zaidi ya trilioni 1.26. Tunakushukuru sana mama kwa mema ambayo umetufanyia mama. Tunaambiwa na wasomi kwamba man sanaa alaikum maarufa fakafiuhu, aliyekufanyieni mema basi mlipeni mithili ya wema aliyokufanyieni. Fa in lam tajid, kama mtakosa sasa, fad'u lahum, muombeeni dua. Mama, tunakuombea dua. Hawa wote wako tayari kukuombea dua na kukulipa kadiri ya wema uliotufanyia mheshimiwa. Sisi hatuwezi, lakini tunasubiri Oktoba 29 tunaenda kutiki. Oktoba 29 tunatiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda niendelee kusema kwamba sisi cha kukulipa kwa uwezo wako mkubwa wa wema uliotufanyia, lakini na ule wa kutafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, tunaendelea kukupongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni mgombea wetu wa urais, huko nyuma mwaka jana nilikuwa na mjomba wangu, bahati mzuri au bahati mbaya amefariki. Aliniambia, mwanangu, mwambie Mama Samia aendelee kuchapa kazi, kiti cha dereva hakikaliwa. Yaani hata kama watu watajaa gari ining'inie mle, hatujawahi kuona kiti cha dereva nacho kinaning'iniwa. Watu wananing'inia huko huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wewe tayari kura zako zimeshafikia pahali pazuri. Tuliobaki sasa ni sisi huku wadogo wadogo ndio wa kuomba hizo kura, lakini wewe tayari hakuna mtu ambaye anaweza kukalia kiti hicho, kwa sababu kiti cha dereva hata gari ikijaa hakikaliwi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Mabalozi mpo? Mabalozi oye! Nataka kuomba kura lakini kwa aina yake mabalozi.
Si tuna wimbo wetu ule wa Msewe au wimbo wa Beni au wimbo wa tarabu wakati mwingine. Tutaimba pamoja eh? Nataka ujima balozi, nataka ujima. Ujima ntakao si watoto ni watu wazima. Naliona pale buldoza la kata mlima. Mabalozi oye! Msanii hapa alichagua balozi kwa maana yake. Nyinyi ndio wenye watu, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kijiwe kwa kijiwe, mtengo kwa mtengo. Naomba nichukue fursa hii kuomba kura kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo Oktoba 29, mnaenda kutiki. Mtampa kura? Mtampa kura? Niombe kura kwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar. Dr. Mwinyi mtampa kura? Niombe kura kwa wagombea wote wa bunge, wagombea wote wa ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mtawapa kura? Niwaombee kura wawakilishi wote, mtawapa kura? Niwaombee kura madiwani wote. Madiwani mpo? Tunawashukuru sana. Asante sana.
Naomba nimwalike ndugu Zawadi Nasoro kwa salamu fupi. Karibu.